Majina anaitwa Robert Ngonya, mmiliki halali wa Robengo Online TV kutoka Vwawa Mbozi, Songwe. Kikubwa zaidi, nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kunitembelea juu ya zile taswira potofu ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kuhusiana na taarifa ambazo zinawalenga baadhi ya viongozi zikionekana zinawaelemea. Lakini niweke wazi tu, mapungufu ni mengi sana kwa waandishi wa habari. Sisi kama waandishi wa habari naahidi tutajirekebisha pale tunapokosea. Ni wakati sahihi sasa wa kukaa chini na upya kuanza kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa. Ni aibu kubwa sana taarifa inatolewa, lakini taarifa hiyo inaonekana kwamba haina ukweli au haina uthibitisho kwa wale ambao walikuwepo eneo la tukio. Kikubwa nisisitize tu, tuwe makini, tuhakikishe kwamba taarifa zinazotolewa zinaijenga jamii na sio kuibomoa jamii. Ombi langu na rai kwa waandishi wa habari wote wa mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla, tuhakikishe tunatoa habari za kujenga jamii na kuto kuibomoa jamii.
Wa Tanzania hususan Wanasongwe, Wanambozi, kwa sisi waandishi wa habari tujitahidi sana pia kutoa habari ambazo ni za kina, habari ambazo hazina maudhi na vile vile habari ambazo si za kichonganishi. Kuna dhana inaanza kujengeka kwamba baadhi yetu au wenzetu kidogo wana chuki na baadhi ya viongozi, lakini vile vile wanatoa habari ambazo kiukweli zinakuwa zinaelemea upande wa pili. Japokuwa nimesema sipo kwenye mitandao, ila kile kinachoendelea kwenye mitandao nakisoma, comment mbalimbali nazisoma. Nimeona comment nyingi, hasa habari ambazo zinatokea katika wilaya Songwe, imekuwa ni kawaida watu kuziclash, mbona hiki hakikuwa hivi, hiki hakikuwa vile. Si vizuri kuwa na aina yoyote ya kuegemea upande mmoja wenye kudhoofisha upande mwingine. Tukumbuke tunapokuwa tunaandika hasa habari zinazohusiana na serikali au watumishi wa serikali, tunajaribu kubalance kote kwamba hii baadaye italeta athari kwa jamii kwa asilimia gani, na vivyo inaweza isiwapendeze watu kwa kiasi gani. Lakini tukianza kuandika habari ambazo kiukweli ni za kuelemea upande mmoja, linakuwa sio zuri, hasa linaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo hebu tujaribu kidogo turudi katika misingi ya kujenga mkoa wetu wa Songwe, turudi katika staili ya kutaka kuunganisha watu kwa pamoja. Ili kidogo limeanza kuleta kidogo nasema sintofahamu. Kwa mimi ni mmiliki wa online TV, ni ya kwangu mimi, namiliki mwenyewe. Kwa hiyo kama mmiliki online TV, ili lazima niongee ukweli. Kuna hali ya sintofahamu sasa imeanza kujitokeza. Ni aibu sana tunapokuwa tunarusha vitu tunakutana na mwananchi wa kawaida anasema mbona nilikuwepo eneo lile, au mtu mwingine anasema mbona nilikuwepo eneo lile, lakini habari ile haikuwa hivi ambavyo mmeitoa. Na hasa hizi habari za kupeana nimeanza kuona zina matatizo kidogo. Mtu huyu anampa habari huyu, zinakuwa mlengo ule ule wenye taswira ile ile na chuki zile zile. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mkurugenzi wa Habarikate Online TV, mmiliki halali, nasema lazima tuanze kutafakari baadhi ya vitu ili kuondoa misuguano ya aina yoyote.
Ni siku chache, ni muda mchache, kumekuwa na taarifa tofauti tofauti zinakuwa zinaripotiwa kuhusiana na viongozi ama wananchi, lakini ni bezi zaidi kwa viongozi. Taarifa tunazoziripoti na matukio yanayouhalisia ni vitu viwili tofauti, lakini pia kupitia makosa tuliyoyafanya, mimi nafikiri kuna haja ya msingi ya sisi kubadilika, kwamba turipoti zile taarifa ambazo ni sahihi ili tusilete mkanganyiko baina ya wananchi, kwa sababu pia mwananchi anapokuwa anatazama ana uwezo wa kuamini kupitia mwandishi wa habari, lakini sisi tukiwa sehemu ya chachu ya kuwa chuki au tukijiwekea maslahi mbele, tuna uwezo wa kupotosha umma kwa asilimia kubwa sana. Kwa kikubwa tu kwa waandishi wenzangu wa habari, tujitahidi kutoa taarifa ambazo tuna uhakika nazo, lakini sio ziwe kwa ajili ya maslahi binafsi.